Tumejenga ma TTI, lakini mwaka huu tunataka kuweka pesa kwa mfuko ya mahasla. Tunataka kuweka pesa kwa mfuko ya mahasla. Ndio mimi nawaambia, priority yetu ya kwanza, wale majamaa pale, tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ilikuwa ipangie ajira vijana, lakini wale majamaa wakasema kupanga ajira ya vijana sio priority, ati kubadilisha katiba kutengeneza nafasi ya viongozi ndio priority. Nyinyi mnakubaliana na hawa majamaa? Priority ni nafasi ya uongozi ya viongozi ama ajira ya vijana? Ni nafasi ya uongozi ya viongozi ama ni ajira ya vijana? Si ni ajira ya vijana? Hao majamaa tukawaambia tuweke pesa kwa kilimo, tupunguze gharama ya vyakula, ili mkulima akipata zaidi, chakula ipatikane sokoni kwa bei nafuu, kila mtu aweze kulisha familia yake. Lakini hawa majamaa wakatuambia ati tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kanairo, hawa watu wanaelewa shida ya mwananchi kweli? Wanaelewa shida ya mwananchi kweli? Ndio tunasema mwaka huu tunaunda serikali ya mahasla, na mimi nawaambia priority yetu nambari moja itakuwa ni kupanga ajira ya hawa vijana hawa, na tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Ajenda yetu ya pili ni kupanga biashara ya kila mtu, na mwaka huu tutaondoa kiburi na madharau ya watu wachache, kwa sababu tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Hata kama wewe mama mboga, kazi ni kazi. Hata kama wewe ni mtu wa boda, kazi ni kazi. Ngojea boss, ngojea. Tafadhali mkubwa, nitakupatia microphone lakini shuka kwanza tafadhali. Tumekubaliana, tunasema mwaka huu tunaunda serikali ambayo inaelewa kuwa jobless ni kuwa namna gani, kulala njaa ni kulala namna gani, kwa sababu tukiweka mtu ambaye hajawahi kulala njaa hatajua wewe umelala njaa umelala namna gani. Tukiweka mtu ambaye hajapiga lami mpaka kiatu ikatike, hataelewa jobless ni kuwa namna gani. Na ndio mimi nawauliza watu wa Kanairo, jameni, mtakubali tuunde serikali pamoja? Munasema tuunde serikali ya mahasla, na tumesema tunaweka pesa bilioni 50 katika biashara ya watu wa chini, ndio tuanze bottom twende up, bottom, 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 bottom. Munakubali tuanze hapa chini, hapa kwa mahasla, hapa kwa mama mboga, hapa kwa mtu ya boda, hapa kwa mtu ya kiosk, ndio tuende juu. Hebu nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Basi hapa tuko na viongozi wengi. Wacha nianze na huyu bwana, sipanda hapa. Wacha nianze na huyu muungwana anaitwa John.